Taifa, kwa sababu wakati anafanya alikuwa kwenye ofisi ya nani? Ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini tunajifunza kama kiongozi? Tunajifunza kwamba Mungu atusaidie kila wakati kuenenda katika Mungu, kutazama mienendo yetu, kwani mienendo kama kiongozi, kama baba, kama mama, huwa ina athari kwa vizazi vyako, huwa ina athari kwa watu wako. Watu wako kesho watakuja kukutana na hizo athari zako. Mwenendo wa leo kama kiongozi, mwenendo wa leo kama baba, mwenendo wa leo kama mama, usipoutazama, usipouangalia, athari zake zinaweza zikawapata watoto wako kule mbele wakati wewe haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia yako vyema kwa ajili ya familia yako. Tengeneza njia yako vyema kwa ajili ya ndugu zako. Tengeneza njia yako vyema kwa ajili ya kizazi chako cha tatu na cha nne. Watumishi wa Mungu wamesema kwamba wakati mwingine ziko tabia za ajabu mtu anazipitia, anajiuliza kwa nini hii tabia iliko. Ni kwa sababu ya maagano ambayo yamkini familia zilifanya kwa ajili yako wewe. Yamkini ulishawahi kukabidhiwa mahali ambapo hupajui. Yamkini ulishapewa wewe ni mali ya kitu fulani, lakini wewe hujawahi kujua. Na ndiyo maana huwa tukija hapa mchungaji anatufundisha jinsi ya kuzikataa laana za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho hizo hufuatilia. Kama zilikabidhiwa bila kujitoa katika roho ya kimungu, zinakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho za namna hiyo zikashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema hazitafanikiwa, zikashindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo roho zipo. Kwa hiyo tumejifunza uovu upatilizwe. Ni vizuri kuhakikisha kwamba tunaenenda katika hekima ya Mungu na kuchunguza hatua zetu, na Mungu aendelee kutulinda ili tutembee katika hatua zake na kujiepusha na madhara ambayo yanatokana na mwenendo mbaya na kuleta athari kwa vizazi vijavyo.